Halmashauri ya Momba, shughuli yetu kubwa sana ni kilimo, lakini mimi naona bado hatujakitendea haki kilimo. Sisi kwa asilimia 99 tunalima na mapato yetu yote kwa asilimia kubwa yanategemea kilimo. Kwa hiyo mimi kama mbunge pamoja na kushirikiana na nyie halmashauri na Wizara ya Kilimo kwa ujumla kwa namna ambavyo wanatunga mkono na serikali ya Dr. Samia Hassan Suluhu, mimi natamani tufanye mapinduzi kwenye kilimo. Na ninataka kuwaambia leo wataalamu ambao wako kwenye idara ya kilimo, miongoni mwa wizara au miongoni mwa idara ambayo natamani mnitumie na mnaweza mkawa ni matajiri, ni watu wa kilimo. Watu wa kilimo ni watu ambao mnaweza mkaamua kuendesha uchumi wa halmashauri yetu. Lakini pia ni miongoni mwa wizara ambao niseme kiukweli tuna bahati kubwa sana. Tuna waziri ambaye anatupenda sana na mashirikiano mazuri sana na mbunge wake Waziri Bashe. Lakini kwenye kila ambacho tunamshirikisha anatuunga mkono sana. Kwa mimi nataka kuwatia moyo maafisa ugani kutoka kwenye ngazi ya vijiji, mlioko ngazi ya kata, mkuu wa idara wenyewe na wataalamu wengine ambao mko hapa, lakini pamoja na mkurugenzi ambaye mapato yake ambayo anayategemea kwa kiwango kikubwa na anaweza yakamfanyia mapinduzi ya mapato ni kwenye kilimo. Kwa kwanza kabisa nimekuja kuwatia moyo kwamba mimi kama mbunge wa jimbo hili niko pamoja nanyi, nataka tushirikiane tufanye mapinduzi ya kilimo. Leo nimeambatana na wataalamu mbalimbali kutoka kwenye taasisi karibu 5 kutoka kwenye Wizara ya Kilimo. Tuko na watu hatari hapa, wao ambao ndio wanafanya utafiti kupima afya ya udongo, kujua katika hali ya hewa hii tulime kilimo gani, tutumie mbolea. Lakini tunao watu wa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko CPB, wao ndo kama soko. Tunatamani kuona kwenye vijiji vyenu, kwenye kata zenu, mazao yanunuliwe huko huko, msikimbizane na wachuluzi. Lakini tunao hapa watu wa mfuko wa pembejeo wako hapa, lakini tunao watu wa mbolea. Nafikiri maafisa ugani huko kwenye vijiji vyetu mnaona ambavyo wakulima wamekuwa wakitusumbua. Watu wengi sana wameandikisha mbolea lakini mbolea haziwafikii, na jiografia ni ngumu, si ndivyo jamani? Angalau tuwe na mapato bilioni 5. Natamani tutoke kwenye sisi na sisi ile orodha ya zile halmashauri ambazo tunaonekana tuko chini ya kiwango hiki. Sisi hatuwezi tukawa tunazalisha, ndio tunafanya wenzetu wa halmashauri ya Mbozi wanapata mapato kutoka kwenye uzalishaji wetu.
Tija tunatakiwa kugundua teknolojia, na sisi kama taasisi ya utafiti wa kilimo TARI tumepewa jukumu la kugundua teknolojia mbalimbali, na tunazo teknolojia tofauti tofauti ambazo tayari tumekwisha kuzigundua. Hizi teknolojia ni kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wakulima na wadau wengine kwenye mnyororo wa thamani. Na kitu cha pili, ukiacha kuongeza tija, kama Wizara ya Kilimo tuna mpango wa kukikuza kilimo. Tunataka kilimo kikue kutoka 4.5% kiende mpaka 10% itakapofika mwaka 2030. Na idara mbalimbali zilizopo kwenye kilimo zinashirikiana kwa ajili ya kuweza kukikuza kilimo. Na kilimo chetu kimsingi kimejikita kutoka kwenye ardhi mpaka kwenye sahani. Na tunaposema kutoka kwenye ardhi hadi kwenye sahani, tunamaanisha kwenye afya ya udongo, kwenye teknolojia ya mbolea, kwenye teknolojia ya mbegu na kwenye teknolojia ya uharibifu wa mazao baada ya mavuno. Kote kule tunakwenda post harvest losses.
Lakini nini tunafanya sasa katika kumfanya mkulima aweze kulima kwa tija? Tunamhamasisha mkulima aweze kulima kwa tija kupitia katika kilimo mkataba. Kazi yetu ni moja tu. Katika kumfanya mkulima aweze kulima kwa tija, tunamuunganisha na wadau mbalimbali katika mnyororo wa thamani. Mfano, tunamuunganisha mkulima na taasisi za kibenki. Mkulima anapokwenda kuomba mkopo benki, miongoni mwa masharti ambayo benki atakupatia ni pamoja na kufahamu unaenda kuuza wapi mazao yako. Sasa sisi ni wanunuzi wa hayo mazao yako. Lakini pia tunamuunganisha na wasambazaji na wauzaji wa pembejeo. Tunakuwa na mkataba mmoja. Tunakuwa pia na watu wa bima ambayo itakapotokea sasa mkulima ameweka fedha yake shambani, Mwisho wa siku atakapoingia hasara, kampuni ya bima itarudisha zile gharama ambazo mkulima ameziweka shambani, kama ambavyo unakata bima ya bodaboda, gari na kadhalika. Kwa hiyo kwa sasa kutokana na uhamasishaji huu tumewaletea fursa. Tumewaletea fursa, sisi ni wanunuzi. Kwa hiyo tunakuhakikishia kwamba kile ambacho utakizalisha sisi tutafanyaje? Tutanunua, na tutanunua kwa wakati na kwa bei ya soko kwa wakati ule husika.
Wananchi wetu wafaidike na fursa zilizopo kwenye Wizara ya Kilimo, na wewe ndo mwakilishi. Tumefarijika sana kupokea viongozi hawa kutoka taasisi mbalimbali. Ni kwa sababu ya jitihada za mbunge wetu Condester Sichalwe. Tumpigie sana.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.